Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, elimu kwa wasichana haina maana iwapo bado jamii ina mtazamo hasi dhidi yao, kwa mujibu wa ripoti ya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Virusi vya korona vyasababisha kuahirishwa kwa mkutano wa 64 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani. Na leo katika mashinani tunaangazia masuala ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatano ya Machi 4 mwaka 2020. Karibu twende sote. Miongo miwili na nusu tangu mkutano wa kihistoria wa wanawake mjini Beijing, Uchina, bado ghasia dhidi ya wanawake na wasichana zimeshamiri na cha ajabu zinakubalika. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Tathmini hiyo imo kwenye ripoti mpya iliyotolewa leo jijini New York, Marekani, kabla ya kufanyika kwa kikao cha siku moja cha mkutano wa 64 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW64 jijini humo. Ripoti hiyo iliandaliwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, la masuala ya wanawake UN Women na shirika la Plan International inaonyesha kuwa ingawa idadi ya wasichana wanaoandikishwa shule na kumaliza masomo ni kubwa kuliko wakati wowote ule, mafanikio hayo hayajaweza kuunda jamii yenye usawa na yenye mazingira yasiyo katili kwa wasichana. Ripoti inasema kuwa idadi ya wasichana watoro shuleni tangu mwaka 1995 imepungua kwa wasichana milioni 79, yaani wasichana wana fursa zaidi ya kuingia shule ya sekondari kuliko wavulana. Hata hivyo, ukatili dhidi ya wanawake na wasichana umeshamiri, ambapo cha kustajabisha zaidi, msichana mmoja kati ya wasichana 20 wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 19, sawa na wasichana milioni 13 wamebakwa kwenye familia zao, mmoja kati ya ukatili mbaya zaidi wa kingono ambao wanawake na wasichana wanakabiliwa nao. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore akizungumzia ripoti hiyo amesema kuwa miaka 25 iliyopita serikali duniani zilitoa ahadi kwa ajili ya wanawake na wasichana, lakini zimetekeleza kidogo tu. Bi Fore amesema kuwa kupata elimu pekee haitoshi, bali lazima kubadili tabia na mitazamo ya watu kwa wasichana. Ni kwa kuzingatia changamoto hizo zinazokabili wasichana hivi sasa, ripoti hiyo inataka hatua zaidi kwenye maeneo matatu, ambapo mosi, kufurahia na kupanua fursa za wasichana bila kujali hali zao. Pili ni kuongeza uwekezaji kwenye sera na mipango na kuchagiza miundo ambamo kwayo maendeleo yanasongeshwa, na tatu ni kuongeza uwekezaji kwenye usakaji, uchambuzi na matumizi ya takwimu zilizonyambuliwa kutokana na tafiti kwenye maeneo ambayo hivi sasa hayana taarifa za kutosha.
Virusi vya korona au COVID-19 vimeendelea kuathiri shughuli za kiuchumi, kijamii na kisiasa duniani, na athari hasi za hivi karibuni zaidi ni kuahirishwa kwa mkutano wa 64 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW uliokuwa ufanyike kwa wiki mbili hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kuanzia tarehe 9 hadi 20 mwezi huu wa Machi. Flora Nducha amefuatilia kwa kina mchakato wa kuahirishwa kwa mkutano huo na mbadala utakaofanyika kama anavyosimulia kwenye ripoti hii.
Ni kweli kabisa mkutano huo umeahirishwa na ni mkutano mkubwa kabisa ambao unafanyika kila mwaka, lakini utafanyika kwa siku moja tu kama kiashiria. Itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi huu wa Machi. Mkutano huo wiki tatu waleta watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia, ikiwemo wawakilishi wa serikali, asasi za kiraia, mashirika ya Umoja Mataifa na hata mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 9 ya mwezi huu wa Machi itakuwa ni mkutano wa muda mfupi tu utakaoanza saa 4 kwa saa za hapa New York, saa 4 asubuhi, na wataangalia ajenda ambazo zilikuwa zijadiliwe katika mkutano huo wa kamisheni ya hali ya wanawake kikao cha 64, na watapitisha mswada wa azimio, na baada ya hapo watachukua hatua za mada nyingine mbalimbali. Lakini hakutakuwa na mkutano wowote wa ngazi ya juu au mjadala wa ngazi ya juu, na hivyo mkutano huo sasa utafungwa na utafanyika tena itakapotangazwa ikiwezekana, ili kuweza kuwaleta wale ambao walitakiwa kushiriki. Lakini mbali ya hapo, watu wamejiuliza maswali mengi. Ni mkutano mkubwa unaojadili ajenda nyingi, ukizingatia mwaka huu ni miaka 25 tangu kupitishwa azimio la Beijing la hali ya wanawake. Lakini ni kwa nini hata usifanyike kwa siku chache? Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric akafafanua alipozungumza na waandishi wa habari.
The meeting will include opening statements followed by the adoption of a draft political declaration and action on any other resolutions.
Mkutano huo wa siku moja utahusisha hotuba, kisha kufuatiwa na kupitishwa kwa rasimu ya azimio la kisiasa The session will then suspend until further notification.
na rasimu nyingine za maazimio. Kisha kikao hicho kitaahirishwa hadi itakapotangazwa tena.
No general debate will take place, and all side events planned by member states and the UN system in conjunction with CSW 64 will be canceled for next week.
Hakutakuwepo na mjadala mkuu na wala matukio ya kando yanayoandaliwa na nchi wanachama na mashirika ya Umoja wa Mataifa.
The Secretary General will address as scheduled.
Katibu mkuu atahutubia kama ilivyopangwa tukio hilo.
Na punde ni mashinani leo tukimulika masuala ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kupata matangazo, taarifa na makala na fursa ya kujifunza Kiswahili kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele na habari zetu kwa siku ya leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesema linafanya kila liwezalo kuwasaidia watu zaidi ya milioni 1 waliokwama katika eneo la Ariha jimboni Idlib nchini Syria kwa mahitaji ya msingi ya kibinadamu hasa chakula. Tupate maelezo zaidi na Arnold Kayanda.
Mjini Ariha ni dhahiri kwamba vita vimesambaratisha mji huu na kilichosalia ni magofu tu, na maelfu ya watu wakiwemo watoto sasa wanaishi katika kambi ya Maarat Misrin iliyoanzishwa Disemba mwaka 2019 baada ya vita na mashambulizi ya makombora kushika kasi kusini mwa Idlib na kuwafanya mamia kufungasha virago. Takriban familia 500 zikaishia kambini hapa, akiwemo Nisrin Alomar mwenye umri wa miaka 30. Alikuwa mkulima na ametawanywa mara saba katika kipindi cha miaka 9 ya vita vya Syria, na mwaka jana makombora yalimlazimisha yeye na watoto wake 7 kukimbia eneo la Sarakib. Ilibidi wajifiche na kulala chini ya miti hadi walipofanikiwa kuwasili kambini hapa.
صوت الضرب عطول،
Kila wakati mashambulizi ya mabomu yanapotokea tunaogopa sana na watoto wetu wanalia sana.
نرتعب يعني من صوته، والولاد بيخافوا أكتر شيء.
Kwa sasa WFP inawapa msaada wa chakula ambacho kipo tayari kuliwa, ikiwemo siagi itokanayo na mboga za jamii ya maharage na kunde, kuku wa makopo na mboga mboga kwa wakimbizi wapya wanaowasili, na mgao wa mwezi mmoja wa unga wa ngano au mikate, mchele, unga wa buga, sukari, chumvi na mafuta ya kupikia. Jopo la wafanyakazi wa WFP limezuru eneo hilo kushuhudia operesheni za msaada, akiwemo mkurugenzi mtendaji David Beasley.
In the country as a whole, we support about 4.5 million people.
Katika nchi nzima tunawasaidia takriban watu 4,500,000, lakini katika eneo hili karibu watu milioni 1.
But in this area, about a million people. Whether you're in the north or the south of the Idlib area, we're doing everything we can to get access to all people in need, no matter where they stand politically or geographically.
Hajalishi uko kaskazini au kusini mwa Idlib, tunafanya kila tuwezalo ili kuwafikia watu wote wenye mahitaji bila kujali wana msimamo gani wa kisiasa au walipo kijiografia.
That's the World Food Program, people in need, no matter where they stand politically or geographically.
Ameongeza kuwa hiyo ndiyo kazi ya WFP, kujaribu kuleta matumaini na aina fulani ya uhakika wa chakula katika eneo ambalo linahitaji msaada mkubwa.
Na sasa umewadia muda wa mashinani ambapo leo tutasikia kuhusu masuala ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu.
Over 1 billion people worldwide have a disability.
Zaidi ya watu bilioni 1 duniani wana ulemavu.
That's more than 15% of the world's population.
Hiyo ni zaidi ya asilimia 15 ya idadi ya watu wote duniani.
Most live in developing countries.
Wengi wao wanaishi katika nchi zinazoendelea. Idadi hii inatarajiwa kukua kwa sababu ya mambo kama vita, kuzeeka na majanga ya asili.
This number is expected to grow due to factors such as conflict, aging, stunting, and natural disasters.
Watu wenye ulemavu wana viwango vya juu vya umasikini wakilinganishwa na watu wengine.
Persons with disabilities face higher rates of poverty compared with others.
Wanakumbana na changamoto chungu nzima na vizuizi wakati wa kufikia huduma za msingi.
They encounter biases and barriers when accessing basic services. When they're excluded, it's harder to escape the cycle of poverty and marginalization.
Tunapowatenga, inakuwa vigumu sana kuepuka majanga, umasikini na kutengwa. Ndiyo maana masuala ya ushirikishwaji wenye ulemavu yana mchango mkubwa katika malengo ya maendeleo endelevu, hasa katika lengo la kumaliza umasikini.
That's why disability inclusive development plays an important role in the World Bank's goals of ending extreme poverty and promoting shared prosperity.
Njia mwafaka ya kumaliza vikwazo na kuhakikisha ya kwamba hamna mtu aliyeachwa nyuma ni kuwawezesha watu wenye ulemavu kwenda shuleni na kuwapa walimu wake zana ambazo ni muhimu kukimu mahitaji na kuzipa familia zao huduma za usaidizi na vifaa.
How do we break down barriers and ensure no one is left behind? By enabling Imani to go to school, providing her teacher with the tools necessary to meet her needs, and giving her family access to support services and assistive devices.
Na ujumbe sahihi kabisa kupitia video ya Benki ya Dunia. Shukran kwa kuwa nami mtazamaji, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.